Kiwango chako ni cha milioni kwenye madhabahu, Mungu akakiona kiwango chako cha milioni, maisha yako hayatakaweza hata watu waloge, watu waende kwa waganga, waende si kwa msisi, wajaribu kukushusha, hawatakushusha kwa sababu fedha yako hujaishika wewe, bali fedha zako na mali zako ziko kwenye madhabahu ya Bwana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mavuno, apandaye haba, katikati ya mavuno ndio kuna mbegu. Ndio tuko msimu wa mavuno. Mbegu yako unatamani kupanda, unapandaje? Na hapa naomba niongee vizuri pia na walokole wenzangu, tanisamee leo, ya kwamba tunapoenda kutoa mavuno kama mbegu ya kuvuna mwakani, mwaka wa kanisa tunajua tunaingia kwenye mavuno, tukimaliza msimuni mpaka mwakani, tunapoingia kwenda kupanda, unapanda nini kwa Bwana ili uje umkumbushe Bwana ulichokipanda kwenye haya mavuno? Ni mbegu ya aina gani unapanda kwenye madhabahu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yeye Nuhu alipewa tu neema ya kutengeneza safina, akaingiza kila mnyama, kila ndege, kila kitambacho, na watoto wake na wake zao wakaingia kwenye safina. Baada ya kutoka kwenye safina, akamjengea Bwana madhabahu. Alafu pale mwisho anasema kama kuna nyakati za baridi, kuna nyakati za joto, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. Kwa maana hiyo, Bwana ulinisaidia wakati nikiwa kwenye safina, na sasa nimetoka kwenye safina, ni nyakati nyingine ninataka nikutolee zaka na dhabihu. Akatafuta vilivyonona, akamtolea Bwana sadaka. Na Biblia inasema baada ya kutoa sadaka, Mungu akaridhishwa, akasikia harufu ya manukato ya sadaka ya Nuhu. Maana yake nini? Sadaka ya Nuhu ikafika patakatifu pa patakatifu. Japo sadaka hiyo sio ya Nuhu, ni mali ya Bwana, lakini alitoa mali ya Bwana akampa Bwana, na Bwana akamrudishia nyingine. Na hapo ndipo nataka nikufundishe, unapotoa hautoi kwa sababu ni vyako, sio vya kwako, ni vya Bwana. Ila unapompa Bwana mali yake mwenyewe, yeye ukimpa moja harudishi moja, ukimpa moja anarudisha mbili. Ila wewe uko na hiyo moja kwa sababu unatoaga moja, kwa hiyo unapewa mbili. Lakini ukisogea ukitoa mbili utapewa nne, kwa sababu ukimpa Bwana anarudisha mara mbili. Jambo la nne, nyakati tulizo nazo